Moja ya jambo ambalo linapendwa na watu wengi, kila mtu anapenda kukubalika mahali alipo. Hata wewe unayenisikiliza, najua kuwa unapenda kukubalika mahali ulipo. Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha ushindwe kukubalika. Na hivyo vitu ni kukuambia kwa ni vidogo vidogo sana. Sasa ukitaka kukubalika mahali ulipo, ukitaka ukubalike kazini kwako, ukitaka ukubalike kwenye biashara yako, ukitaka ukubalike kwenye huduma yako, ni lazima uboreshe huduma yako. Yaani lazima uboreshe huduma yako. Kwa hiyo kila siku, kila itwapo leo, hakikisha unaboresha huduma yako. Angalia vile ambavyo wewe unataka ufanye, angalia vile ambavyo wewe unataka ufikie. Kwa hiyo kama utaboresha huduma yako kila siku, ukawa unasema hivi kwamba mimi leo nataka niboreshe huduma yangu iwe tofauti na siku nyingine, huduma yangu iwe tofauti na watu wengine, huduma yangu iwe tofauti na mtu mwingine, nakwambia hiyo huduma yako itasababisha mpaka wewe ukubalike. Kumbuka kuwa kwenye Biblia inasema hivi kwamba mtu atapendwa kwa kadiri ya akili zake. Kwa hiyo unavyotumia akili zako ndivyo ambavyo unasababisha kupendwa.